Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunataka tuende moja kwa moja kuzungumza ikiwa tunaungana naye BI MSAFWARI wa kaunti ya Mombasa, pia vile vile tuko naye Daktari Mwaka kutoka Tanzania na vile vile tunaye Miriam wa Migomba kutoka Tanzania. Na hapo juzi kuna wengi walikuwa wanasema kwamba si sawa, hususan mabinti wanasema si sawa kumpenda mtu kwa 100% ama usimuoneshe kwamba unampenda kwa 100%. Jumbe hapa Lulu amezisoma ni nyingi tu ambazo zinaafiki walichokizungumza wiki iliyopita.
Wengi Bwana Maka wanasema kwamba kimewaramba. Wanasema katu hawawezi mpatia mtu wao 100%. Yaani ndani ya dhati ya nafsi yao wakasema siwezi penda mtu wangu 100%.
Na Dr. Mwaka, nafikiri takatuzungumzia kalichosema Lulu ni kwamba watu wanasema umesema kimefanya nini? Kimewaramba.
Kimewaramba. Wanasema walijaribu kupeana 100% lakini katu hawatorudia tena. Daktari Mwaka.
Naam. Na mimi naungana nao moja kwa moja kwa sababu wanadamu tumeumbwa katika namna ambayo tunathamini kile ambacho hatukipati na tunapuuza kile ambacho tunakipata kirahisi. Kwa hiyo kweli kuna baadhi ya wanamume wakiyapata mapenzi ya wazi makubwa wanachukulia poa, wanayachukulia poa, wanapuuza na wanashindwa kubeba thamani yake na hatimaye wanaishia kuwaumiza wenzao. Hali kadhalika hata wanawake wapo baadhi ambapo ukiwapenda wakayapata yale mapenzi mazito, kwa sababu wanayazoea, wanayachukulia kawaida, wanashindwa kujua thamani yake. Hii ni katika hali ya kimaumbile, lakini ukweli halisi inapaswa unapompenda mtu, unapomthamini na kumheshimu, ufanye kwa uwazi kabisa. Ikiwa atachukulia poa, huo ni upuuzi wake na mapungufu yake, lakini wewe una wajibu wa kutimiza wajibu wako. Kama ni kupenda upende, kama ni kutii utii, kama ni kuthamini uthamini, halafu mapungufu ya mwingine muachie mwingine, usivae ujinga wake ndio ikawa maisha yako.
Na labda pengine kabla tumlete BI MSAFWARI kwako, kuna wale wengine ambao wanahofia, kuna maanake juzi kwa wanasema kwamba ukimpenda sana atakudharau, ukimpenda sana atakunyanyasa, ukimpenda sana atafura bichwa, kitu neno kama hilo.
Takudharau.
Kwa hiyo
Nimesema na narudia kusema tumeumbwa wanadamu katika namna ya kupenda kupuuza vile tunavyovipata sana na kuthamini vile tunavyovikosa. Kwa hiyo unapoonesha mapenzi makubwa, wapo wengi ambao watakupuuza kwa sababu tayari wanayapata yale mapenzi, lakini haimaanishi sasa wewe kama ni mwanadamu ugeuke kuwa nyoka kwa sababu kuna nyoka wanakugonga. Haimaanishi kwamba madhali wanadamu wengi ukiwapenda sana wanakudharau na kupuuza, basi ndio uache kupenda. Mimi nafikiri wewe ishi vile ambavyo ulivyo na utimize wajibu wako. Penda ipasavyo, halafu yule ambaye unayempenda kama ana akili na anajua wema na utu atathamini kumpenda kwako, na kama hana utu na ubinadamu ndo hatothamini, kwa sababu ukisema usimpende halafu bahati nzuri unaacha kumpenda mtu ambaye yeye anakupenda kweli, utafanya aanze kuishi na mashaka. Kwa hiyo kile ulichompunguzia huenda yeye ndo alikuwa anakihitaji. Unajenga nyumba gani sasa kwa namna hiyo? Mimi nafikiri wewe mwenye kupenda mwanamume, penda uwezavyo, usijali mapungufu ya yule mwingine, whether ana shukurani, whether hana utu, wewe timiza wajibu wako. Na mwanamke vile vile, unapomtii mwanamume, mtii kwa uwezo wako wote, muoneshe namna yote ya heshima. Kama yeye atakudharau kwa sababu hiyo, hebu acha hayo afanye yeye, lakini wewe ubakie kuwa kwenye nafasi yako. Huenda yeye akakudharau, wengine pembeni wakaona thamani yako na wakakuheshimisha na wakakuthamini kwa sababu ya kile walichokiona ambacho yule uliyemfanyia hakukiona.
Na BI MSAFWARI, kuna kitu ambacho kimenijia wakati tukizungumzia hii mada. Miaka nenda miaka rudi, miaka 13 ambayo tumefanya mawaidha na BI MSAFWARI, kuna kitu ambacho watu kidogo huwa wakubaliani nacho. Wanasema kwamba wakati wote mnasema wewe na BI MSAFWARI na kina Rashid kwamba tunafaa tuwatii, tuwafanyie nini, tuwapende, tuwaonyeshe mapenzi ya dhati, tuwafanyie kila tunaloliweza ili mradi tu tuonyeshe mapenzi. Lakini wakati huo utakuta jumbe zinasema kwamba mimi nilifanya yote lakini nikaachwa. Je, huoni kwamba tumeweza kutegua kitendawili hicho?
usisusie kikombe kwa sababu ulichomeka na usisusie kikombe.
Labda mimi ningependa kukuambia kwamba kuna wengine ambao wanadanganya yale ambayo anayasikia akasema kwamba sifanyi na akawa anafanya, na yule anayesema kwamba alijaribu yote, nina hakika hakujaribu yote. Maanake kuna wengine wanasema nimefanya usafi, chakula, lakini je, unaweka tabasamu katika uso wako ama ni ile tu kwamba chakula kimepikwa kiko mezani?
Yaani hata mtu unaonyesha chakula na mkono kiko pale mezani, mtu aende yeye mwenyewe. Nataka kusema hivi, upendo hutoka ndani ya moyo, lakini kusema kwamba una pretend havitafanya kazi. Lakini kama ni ule uko ndani ya moyo, onyesha vile uwezavyo. Utakapoonyesha vile uwezavyo, hata yule mtu pia atakuona kwamba unaonyesha ule upendo. Lakini nasema msidanganyane, kwa sababu wanawake sana mahali wakiketi pamoja huwa wanadanganyana. Huyu atasema mimi siwezi kufanya hivyo, na ni uongo. Nasema kwamba mengi tuliyazungumza yalionekana ni ya kijinga, lakini katika upendo mpaka kile kijinga kijinga kiwe. Maanake nikisema kijinga simaanishi ujinga, na naimaanisha mtu kujiteremsha, yani mtu kunyenyekea. Nikisema kunyenyekea, kwa mfano mwanamke, wewe umenyenyekea, mwanamke anayesikia atasema kwa nini ninyenyekee? Kwa sababu mimi nimesoma, yeye amesoma. Lakini wewe mwenyewe ulienda kuolewa, haukuenda kuoa, na ukasema yes I do. Sasa kama wewe mwenyewe ulikubaliana nayo, na ukikubaliana nayo elewa kwamba lazima kunyenyekea kuwe hapo ndani, ukijua kwamba huyu ni mme wangu. Lakini ukisema kwamba leo kwamba siwezi kumwonyesha upendo wote, nikimwonyesha upendo wote huyu mwanamme ataniona kama mimi ni mjinga. Onyesha wote unaotoka ndani ya moyo. Atakuona ni mjinga, atakuona ni fala, lakini toa upendo wako ule ambao toka ndani ya moyo.
Okay.
Fanya zote tulizokufundisha na Mungu mwenyewe atakuona na atakupatia matokeo.
Asante sana Bi MSAFARI.
Na nataka tuende kwa mimi, naona kwa Daktari Mwaka atakuchangia kitu, nimlete Miriam kwanza kidogo, tuje kwa daktari kwamba Miriam tutazungumzia swala la watu kupendana. Wanasema kwamba baadhi wanasema tupende kwa kadri ya uwezo wetu, tusibakishe. Kuna wengine wanasema kwamba penda kwa kubakisha, yaani penda kisungura sungura hivi, janja janja.
Tupime.
Anayesema kupenda tubakishe ni mtu ambaye ameshatendwa, alishawahi kupenda na akatendwa. Huyo mtu huwezi ukamlazimisha apende tena mara mbili, na kama ataingia sehemu ataingia mguu pande, hataweza kuingia mguu sawa, kwa mtu ambaye ametendwa. Lakini kwa mtu ambaye hajawahi kutendwa, leo hii tunachokizungumza hapa, anaona ni kama vile tunatwanga maji kwenye kinu. Yeye tayari alishaamua kumpa mtu moyo wake wote, lakini je, aliyepewa ule moyo ye anamwamini kwa kiasi gani? Hatoweza kumtenda? Tuchukulie vitu viwili. Kuna mapungufu ya mtu ambapo sisi sote binadamu tumeumbwa hatujakamilika, lakini kuna mapungufu ambayo huwezi kuyastamilia. Mfano, mtu umeamua kumpa moyo wake wote, umemfumania mara ya kwanza, umemfumania mara ya pili, umemfumania mara ya tatu, umemfumania mara ya nne. Huyu mtu bado utaendelea tu kumpenda? Si tayari anaumiza moyo wako na moyo ule unakufa ganzi. Ndio yule mtu wa pili ama wa kwanza atakayesema kwamba tupende nusu nusu. Lakini leo hii hawezi kuisifia mvua, bado mtu haijamnyeshea. Lakini mpaka mvua imnyeshee ndio mtu anaweza kusema aha, hii mvua imeniroesha 1, 2, 3. Na ndio maana nikasema kuna mapungufu ya mtu unaweza ukayastamilia kwa sababu
Na Miriam, labda kwa Daktari Mwaka, kabla mvua imnyeshee, kwa yule ambaye ni mgeni wa mapenzi, mngempatia na Daktari Mwaka.
Mimi nafikiri naomba niongee ukweli. Ukweli sometimes unachoma, lakini naomba niongee ukweli. Mapenzi ni involuntary action. Kwanza tukubaliane hapa. Mapenzi ni involuntary action, ni kitendo kinachotokea bila wewe kutaka. Ukisikia mtu anasema anaamua kukupenda nusu, yani ana uwezo wa kucontrol mapenzi yake, huyo hakupendi, huyo anaishi na wewe. Unapopenda huna uwezo wa kutia kipimo. Na hii naomba niwaambie wanaume, ukisikia mwanamke anasema nimeamua nipende nusu nusu, hapendi huyo, achana naye. Mwenye kupenda hawezi kupima, na hata mwanamume kwenye mapenzi ya kweli huwezi kupima. Ndio pale utakuta mwanamume au mwanamke analia mpaka anaumizwa, akiambiwa acha, anasema siwezi, kwa nini napenda. Ukiona mtu anasema apende nusu, apende kwa kipimo, robo tatu, hajapenda huyo, huyo ni mnafiki tu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kwenye kupenda hakuna kipimo, hakuna anayeweza kujizuia eti nipende nusu, nipende robo tatu. Hakuna. Huyo anayekuja kusema nakuja kwa sababu niliumizwa, maana yake ni kwamba unarekebisha gari iliyoharibiwa na mtu mwingine. Napenda kuambia mwanaume, akija mwanamke na kauli hizo, Kwamba nilishaumizwa huko nyuma, we hautoniumiza, achana naye. Yani anakuja kuripee ugonjwa ambao umesababishwa na mtu mwingine ambao hawajaumizwa wako wengi. Tafuta mke umuumize mwenyewe, lakini huyu anayekuja kwamba nusu nusu niliumizwa, acha kaumizwe na akaendelee kuumizwa. Huyu hana mapenzi bali ana maamuzi, na mtu anayeamua ni tofauti na anayependa ni tofauti.
Na kuna kitu pale amezungumza cha maana sana daktari, ambapo amesema kwamba ukimwona mtu anasema kwamba nampenda kwa kumpimia, hakupendi. Maanake penzi halina kipimo.
Hakupendi.
Lakini unasema nataka nikuoneshe mapenzi ya 100%, lakini naogopa kuonesha 100%.
Atajuaje? Hayana kipimo. Kwa ukimwona anakuambia anakupa nusu, hakupendi.
Ukipenda huwezi kuogopa. Yaani mapenzi ya kupanga kuonesha umepanga, Bilulu, mapenzi hayapangwi. Mapenzi yanakuangukia. Ukiona unapanga ujue hujapenda bado.
Miriam, mwisho mwisho.
Zungumze kitu. Unajua siku zote mtu aliyeumizwa kimapenzi akipata mpenzi mwingine lazima kwanza atengeneze hofu, anahisi nitaumizwa tena. Ndio maana unakuta wakati mwingine aliyeumia na aliyeumia wakikutana pamoja, kila mmoja baadaye anaamua kuthamini penzi la mwenzake. Na haya yote unakuta kila mmoja akaamua kuweka manyanga chini kumwangalia mtu mmoja hapo aliamua kumpenda, na unakuta watu wanapendana. Haya ni maneno mtu anaamua kusema kwamba mimi naamua kupenda nusu nusu kwa kuogopa, kwa sababu anatengeneza hofu.
Naam.
Lakini inawezekana mtu akaja kuolewa na wewe ama kukuoa wewe, lakini hakuwa kwenye utayari huo, amekuja kwa sababu ya shida zake maalum. Kwa mwanaume akaamua kufuata kwa mwanamke pesa, na kwa mwanamke akaamua kumfuata mwanaume kwa sababu ana pesa ama ana sehemu ya kujistiri.
Naam. Bila shaka Miriam, tutakuja tulizungumze kwa kina juma lijalo, maanake ni mada ambayo ni muhimu sana. Mi sijaona mtu ambaye akasusia mavazi kwa sababu ya fundi aliyemuudhi kwa vazi alilolivaa jana.
Unaweza susia, unaweza
Huwezi, maanake huwezi tembea uchi, lazima uvae nguo.
utavaa kitu kingine.
Ndio maana nasema Dr. Maka amesema kama anasema anapima, akupendi, achana naye.
Lakini hawakupenda nusu nusu, umesikia wanapiga makelele, wanasema kwamba muda umetupa kisogo.
Hawapendi hawa wanatuelekeza.
Ehe, wanapenda nusu nusu.
Sema.
Kwa heri mtazamaji.